Mungu kwa hayo.
Amina.
Today I want to talk about a topic ambayo chairman sahii amekuwa akiongea, anajiuliza kuna kitu iliniambia niende hospitali hiyo usiku. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni nini hiyo ilimwambia? Bwana asifiwe. Kuna mshawishi alimshawishi. Nani huyo? Bwana asifiwe. So today I'm going to talk about the presence of God in people's lives. Praise God.
Amen.
The presence of God in people's lives.
Life.
And I want us to open the book of Psalms 139. Uwepo wa Bwana katika maisha ya watu. Psalms 139 verse 7 to 10. The word of God says, NIV, "Where can I go from your spirit? Where can I flee from your presence? If I go up to the heavens, you are there. If I make my bed in the depths, you are there. If I rise on the wings of the dawn, if I settle on the far side of the sea, even there your hand will guide me, your right hand will hold me fast." Praise the Lord.
Amen.
Where can I go from your spirit? That scripture simply tells us that everywhere, anywhere, the Lord is there. Bwana asifiwe.
Amen.
Everywhere you go, the Lord is there. Wewe na ukisonga songa hapo chini anasema kwamba nitajificha aje kwa darkness? How will I hide in the darkness? Bwana asifiwe. Because darkness is like light before you. Praise the Lord. So the presence of God in people's lives. God is omnipresent. He is present everywhere. Bwana asifiwe. Ni mara mingi sana nimekuwa nikiombesha watu hapa.
Amen.
Nawaambia, let us pray for the presence of God in our lives. Praise the Lord.
Amen.
Let us pray that the Lord God may be with us wherever we are. Whether in our houses, in our workplaces, wherever we are. Let us pray for the presence of the Lord in our lives. When you have the presence of the Lord in your life, mpendwa, hakuna kitu kitakupita. Bwana asifiwe.
Amen.
Kila kitu kizuri kitakukujia. Bwana asifiwe. Na kila kitu kibaya Mungu atakwambia hiki ni kibaya.
Very true.
Praise the Lord.
Amen.
Hakuna vile utakaukiwa. Praise the Lord.
Amen.
Saizi mpendwa amesema kwamba kuna kitu iliniambia twende hospitali leo. Ni nini hiyo ilimwambia? Si ati alipigiwa simu. Bwana asifiwe. Hakuna simu ilipigwa ikamwambia sasa tunajua wewe kwako hakukaliki, tokeni. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapana. There is something that told him.
Sure.
What is that if it is not the presence of the Lord? Mungu aliona akaona huyu, hawa wako blinded, they don't know. Let me tell them to go. Bwana asifiwe. So that they can just move. So that I can save them. Bwana asifiwe. So you see, the presence of the Lord is very important in our lives. Bwana asifiwe. Na huwezi ukakaa tu hapo bila kutafuta uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe. When you recognize that God is with you wherever you go, His presence will help you, will help sustain you when you struggle in life.
Sure.
Bwana asifiwe.
Amen.
Majaribu yote ambayo unapitia, mambo mabaya ambayo yanakukujia, kwa sababu lazima majaribu yaje, wapendwa. Kama wewe ni Mkristo wa life, huwezi ukaishi maisha ambayo ni straight. Bwana asifiwe. Utaishi maisha ambayo ni ya kujaribiwa, maisha ambayo ni unaona ni kana kwamba ni ya mateso, lakini Mungu atakuwa pamoja na wewe. Bwana asifiwe.
Amina.
So God is there, His presence is there to enable you to live a good life in this world. Bwana asifiwe.
Amen.
So how do you walk in God's presence? Bwana asifiwe. Kwa sababu tunaweza kuwa tunaongea hapa, tutembee na uwepo wa Bwana. Let us walk with the presence of the Lord. Let us invite God in our lives. Let us always seek God. Let us always make sure that the presence of the Lord in us. Na kuna watu ambao they don't know how to invite the presence of the Lord in their lives. Bwana asifiwe.
Amen.
So there are ways How we walk with the presence of the Lord. Number one, be quiet. Be quiet. Many people, watu wengi, they don't experience the presence of the Lord in their lives because they are distracted.
Very true.
Bwana asifiwe.
Amen.
Distractions in life. Unataka kuomba, simu inalia. Unataka kufungua Biblia usome, mtoto anakuita mama, daddy. Unataka kufanya kitu fulani ya Mungu, unasikia knock on the door. Go, go, go. Bwana asifiwe. There is something that distracts you. Na ukiangalia vizuri, hebu endeni mjaribu muone. You just want to pray, a phone rings.
Very true.
Na ukishika hiyo simu, hata huyo mtu hakuna kitu ya maana alikuwa anataka kuambia, lakini atakuongelesha na hiyo simu ukimalizana nayo, you will not pray. Bwana asifiwe.
Amen.
Distraction. We should always drop every noise around us. At least we find time with God every single day. Bwana asifiwe. Na unajua, wacha niwaambie wapendwa, unaweza pata mtu anakuja kanisani leo, si ni Sunday, he or she comes to church today. Tukishamaliza ibada, na yeye pia anafunga Bible yake, anafunga mambo yake ya kuomba, anangoja Sunday. Bwana asifiwe. Anangoja tena Sunday, pastor akuja aseme, "Now open the book of." Praise the Lord. Akiwa kwa nyumba hajasikiza mahubiri yoyote, hajasoma scripture, hakuna rafiki ambaye amemuongelesha kuhusu Mungu, hakuna mtu amempigia simu akamwambia, "By the way, today I was reading a scripture and it really encouraged me, this scripture." Hakuna. Bwana asifiwe. Huyo mtu anangoja Sunday tusaidiane na yeye kusoma Biblia. Bwana asifiwe. Huyo mtu hawezi aka-invite the presence of the Lord in his or her life. So number one, be quiet. At your personal level, be quiet and seek God. At least everything around you, una shut the noise around you.
Amen.
You look for God at least a day, in a day. Just look for 1 hour. Bwana asifiwe. Na kama wewe you are spiritual baby, even 30 minutes. Shut kila kitu, simu, nini, kila kitu. Just read the word of God and listen to what God is saying. Bwana asifiwe. Invite him into your life and you'll see. Number two, talk to God about everything. Talk to God about everything. Maintain a consistent conversation between you and God.
Amina.
Bwana asifiwe. Ongea na Mungu kana kwamba unaongea na mimi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
There is a time Evangelist Deborah, wale wanamjua yule mama alikuwa pala Sunday Matwani, not the prophetess, evangelist mwenye alikuwa amekaa pale. Aliniita town siku moja. Nikaenda. Kufika town, she wanted us to open an account. Lakini she was not sure which account to open, which bank. Bwana asifiwe. Nikaenda kumpata, akaniambia, "You have just arrived on time.
Amen.
I was consulting God on which bank to open." Nimekuwa na imagine ananiambia, "I was talking to God to ask him ni account gani mzuri naweza tumia, na ameniambia NCBA." Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani Mungu amemwambia afungue NCBA, asifungue hiyo ingine. Unaona sasa? She was consulting God. That person mean, yaani alikuwa na maana kwamba every conversation she has, she has to consult God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unauliza Mungu, unauliza Bwana, "I want to open this business. I want to open this business in this land.
Yes.
Is it okay?" Bwana asifiwe.
Amen.
Is it okay? Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba Daudi alimuuliza Bwana, "Should I pursue them or should I not?" Na Bwana akamwambia, "Pursue them, you will overcome them." Bwana asifiwe.
Amen.
So talk to God about Ukiamka asubuhi, shukuru Mungu kwa hiyo siku ambayo umeamka. Mwambie Mungu, sasa ni mimi na wewe. Bwana asifiwe. Leo nimepanga nataka niende Tala, nataka nikimalizana na Tala niende Kangundo, nikimalizana na Kangundo niende mahali fulani fulani fulani. Ni vizuri niende Tala, eh. Ni vizuri niende mahali fulani, eh. Na huku usiende. Bwana asifiwe. And by the way, God will tell you.
Amen.
God will surely tell you, don't go that direction, go that direction. Bwana asifiwe.
Amen.
So talk to God about everything.
Yes.
Number 3, develop the habit of praise. These are the ways of welcoming the presence of the Lord in your lives for you to be able to succeed in life. Ukiwa hauna uwepo wa Bwana, hakuna chenye utafanya alafu atikifanikiwe na hauna uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe. So develop the habit of praise. Just thank God for who he is and for what he has done for you.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa, kuna mambo mengi ambayo Bwana ametufanyia. Si watu wamekuwa wanatoa hapo ushuhuda chenye Mungu amewafanyia wapendwa.
Yes.
Na kuna mambo mengine mengi ambayo tukiambiwa tuandike kitabu, kitabu itajaa, tufungue ingine. Bwana asifiwe. So just thank God for who he is and for what he has done for you. Develop the habit of praise. Shukuru tu Mungu. Ukiwa kwako, shukuru tu Mungu for waking you up, for making you healthy. Bwana asifiwe.
Amen.
Uko na afya, ambia tu Bwana ni asante.
Yes.
Umepika chakula, umeleta kwa meza, umekula, you have swallowed.
Amen.
Wacha umeze hiyo chakula iende direction mbaya. Kijiji mzima itakimbia kwako. Bwana asifiwe. But it is God who enables you to eat well and swallow well. Bwana asifiwe. So just thank that God for who he is and for what he has done for you. Number 4, reading the Bible. The word of God is enlightenment in our lives. Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa, Wakristo wengi wanadanganywa huku nje kwa sababu they don't know the truth. Bwana asifiwe.
Amen.
Unadanganywa mambo mingi. Injili inakuja tofauti tofauti. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu gani? You don't read the word of God and you don't know the promises of God for you. Bwana asifiwe.
Amen.
So if you read the word of God, you'll be able to welcome the presence of God in your life such that ukienda mahali utajua hao watu wanamtumikia Mungu ama hapana.
Sure.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ushawahi kutana na mtu akakwambia nilienda hiyo kanisa, Roho wa Mungu akaniambia hapana. Bwana asifiwe. Hapa hayuko. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mama fulani alikuwa ananiambia huko Tasia, mama pasta, nikwambie, unaona hiyo kanisa hiyo kubwa hiyo, hakuna Mungu. Sasa wewe umeenda, wewe ni mshirika, ati mimi si mshirika, but one day I went there. I entered.
Yeah.
Hapo there is no presence of God.
Very true.
Hakuna, people are just wasting their time hapo.
There.
Na ni watu wengi karibu 500. Bwana asifiwe. So when you welcome the presence of the Lord within yourself, you will know what is good and what is bad. Bwana asifiwe.
Amen.
And then develop gratitude. Kwa nimesema number 4, reading the Bible. Reading the Word of God cultivates God's presence in your life. And then developing gratitude. Recognizing God's hand in daily blessings. Kuna ile baraka ya kila siku ambayo wapendwa tunapata daily. Mpaka tunasahau kumshukuru Mungu. Bwana asifiwe. You wake up very early in the morning, you go do your things, your stuffs. Unamalizana na shughuli zako, unarudi unalala, tena unaamka. Bwana asifiwe. Just recognize God's hand in daily blessings. Bwana asifiwe. So that is how you can walk in God's presence in your life.
Amen.
Be quiet and listen. Bwana asifiwe. Shut all noises around you and try to welcome the presence of the Lord in your life.
Sure.
And then talk to God about everything. Talk to Him. If you need to venture into something new, talk to God.
Amen.
If you feel like you want to vacate Malaa, unataka kurelocate uende Joska, uliza Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
If you feel like you want to travel to go home, ask God, is this the season for me to go home?
Amen.
Atakwambia it is not the season, why are you rushing? Praise the Lord.
Amen.
And then develop the habit of praise.
And then reading the Bible, developing gratitude. Now, when you have the presence of the Lord in your life, wapendwa, there is the importance that you get. Kuna ile uwepo wa Bwana utakusaidia katika maisha yako. There is the importance of the presence of the Lord in your life. Bwana asifiwe. Number one, supernatural peace and rest. Supernatural peace and rest. When you have the presence of the Lord, you just get amani ya moyo. Bwana asifiwe.
Amen.
It provides rest in the midst of life's challenges. Bwana asifiwe.
Amen.
Ushawahi ona kuna magumu yametokea, lakini wewe uko na amani ya moyo.
Sure.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unadaiwa rent, watoto school fees ndio hao, mara una chakula, mara sijui nani amekukosea, mara sijui nini imefanyika, but you are just in peace. Bwana asifiwe. It simply means that you have the presence of the Lord in your life. Bwana asifiwe. It acts as a direct source of comfort and stability in somebody's life. So supernatural peace and rest. Another thing that the presence of the Lord does in somebody's lives, it gives guidance and wisdom. It gives guidance and wisdom. When you have the presence of the Lord, it helps you navigate decisions in life. It helps you navigate decisions in life and provide clarity that is not found in the world. When you read the story of Deborah, Judges chapter 4 and 5, The word of God says that there was a prophet in Israel. Bwana asifiwe.
Amen.
Na alikuwa anamtambua Mungu, na alikuwa anamjua Mungu, na ako na imani na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
And the word continues to tell us that she was a judge. Bwana asifiwe.
Amen.
Alikuwa ameandikwa na serikali at that time. Alikuwa anafanya kazi kwa serikali ya hiyo wakati. And the word of God continues to tell us that she was a woman. Bwana asifiwe.
Amen.
Na anasema Biblia inatuambia kwamba people from all walks of life, Israelites, children, anybody, they were coming to her to settle their disputes.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Walikuwa wanamwendea ili akawatatulie shida zao. Kama wamekosana wanaenda kwa Debora. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema kwamba alikuwa anatatua kulingana na vile Mungu anamuonyesha atatue hiyo shida ambayo imetokea. Na anasema ya kwamba she was fair and just. Bwana asifiwe. So if you don't have the presence of the Lord, you will not be fair and just. Bwana asifiwe. Utalalia upande mmoja na ingine usilalie. Bwana asifiwe. So guidance and wisdom. Ukiwa na presence of the Lord, utakuwa na guidance and wisdom such that mtu yoyote akikuja kukuuliza swali, kuna vile utamjibu kulingana na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Another importance of the presence of the Lord is empowerment for transformation. Empowerment for transformation. The presence of God brings personal transformation and renewal, enabling believers to rise above limits. Empowerment for transformation. Personal transformation. Now, by the way, if you have the presence of the Lord, you will not remain the same.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna ile utofauti utakuwa nayo katika maisha yako ambayo kila mtu atakuwa anajua. Bwana asifiwe. Kila mtu atakuwa anafahamu huyu anamtumikia Mungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Vile utakuwa unaongea, vile utakuwa una address watu, the way you will be dressing, the way you will be handling people, people will know that you have the presence of the Lord with you. Bwana asifiwe. So presence of the Lord Brings personal transformation and renewal. Hautabaki vile ulikuwa. Bwana asifiwe. Kama watu walikuwa wanakujua kiwango fulani, watakujua kitofauti. Bwana asifiwe. Kwa sababu Bwana atakuinua na atatembea pamoja na wewe na atakusaidia na atakubadilisha. Bwana asifiwe. And then another thing, the presence of the Lord in a believer's life, it helps him or her overcome fear. Overcoming fear. Na wacha nikwambie, kama kuna kitu ambayo inahangaisha Wakristo ni uoga. Bwana asifiwe. Vile mama yetu Mary alipasa Mary alikuwa anatuambia kwamba Eunice was like, "No, I have heard people going there," na anajua yeye si people. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeye sio people, yeye ni Eunice.
Sure.
Bwana asifiwe. Anasema wao watu wamekuwa wanaenda huko hawatoki, wengine wamekuwa wanaenda kuona huyo hata ameenda hata hatoki, wao sijui nini, yaani ile uoga tu. Bwana asifiwe.
Amina.
So if you have the presence of the Lord, it provides a reassurance in challenging times.
Amina.
So you see, somebody like Eunice was in a challenging time. Bwana asifiwe. Hajui afanye nini, na uwepo wa Bwana ukamuondoa pale.
Amina.
Bwana asifiwe. So it is good to have the presence of the Lord in a believer's life. Tusiwe tu watu wa kuja kanisani, oh, tunakuja kufurahishana. Hapana.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ama ile yenye mtu fulani asipokuja kanisani, wewe pia ukuji. Praise the Lord.
Amen.
Somebody has not come to church, you are not coming. Bwana asifiwe.
Amina.
Or somebody is behaving funny, you are also behaving funny. No. Let us seek the Lord at an individual level.
Amen.
Ukimalizana at an individual level, kuja sasa kwa kanisa, kwa family.
Yes.
Bwana asifiwe. Kama wewe ni baba, you seek the Lord together with your wife, together with your children. Bwana asifiwe. Na mtaweza kubarikiwa. So overcoming fear. Another thing is that the presence of the Lord brings purpose and strength. Purpose and strength. It gives us as believers the spirit of perseverance. Bwana asifiwe. Unakaa tu ukingojea ukijua siku moja Mungu atatenda. Bwana asifiwe. Umekuwa unatafuta kazi, unatafuta kazi, lakini kwa mawazo yako unajua hata kama ninatafuta hivi na sipati, najua siku moja nitapata. Bwana asifiwe.
Amina.
Najua siku moja tu Mungu atanifanikisha. Praise the Lord. Hata kama ninakaa tu hivi, nakaa ovyo ovyo tu hivi, but I know one day God is going to make it for me. Bwana asifiwe. So it gives believers purpose to persevere and to wait on God. That is the work of the presence of the Lord. Hata kama unaona kama kana kwamba kitu kimekawia, kimekawia, huoni kama kinatendeka, but because you have the presence of the Lord, you persevere because you believe that God is going to make it for you. Bwana asifiwe. Another thing is that it provides protection. The presence of the Lord provides protections. Hebu tuende Genesis chapter 26. Genesis 26. It talks about Isaac and Abimelech. Nitaanzia tu hapo kwenyewe. Mpaka verse 3. Now there was famine in the land beside the earlier famine of Abraham's time. Isaac was the son of Abraham. So the word of God says, now there was famine in the land besides the earlier famine of Abraham's time. Kumaanisha kwamba wakati wa baba yake kulikuwa pia na kiangazi. Na wanasema kwamba sasa wakati huu, wakati wa Isaac, kiangazi kingine pia kikaja kizito kushinda kile cha baba yake. Bwana asifiwe. And Isaac went to Abimelech, king of the Philistines, in Gerar. Bwana asifiwe. The Lord appeared to Isaac and said, "Do not go down to Egypt. Live in the land where I tell you to live. Stay in this land for a while, and I will be with you And will bless you. For to you and your descendants I will give all these lands and will confirm the oath I swore to your father Abraham. Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema kwamba stay in this land for a while and I will be with you. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anaambia Isaac, I will be with you, usiende kwingine, kaa hapa Gerar ambapo kuna mfalme Abimelech.
Sure.
Kaa hapa and I will be with you. Bwana asifiwe. Hiyo ni confirmation kwamba the presence of the Lord was with Isaac.
Sure.
Wherever he went, hata akikaa hapo Gerar alikuwa tu na Mungu. Bwana asifiwe. Na nimesema the presence of the Lord provides protection. Wacha tuone penye sasa protection ya Mungu ilitokea wakati wa Isaac. Si Mungu already amemwambia I will be with you. Now alienda kwa Abimelech, ukisoma tu hiyo story, akadanganya Abimelech, this is not my wife, this is my sister. Bwana asifiwe, kwa sababu aliogopa kwamba atapigwa auawe, anyang'anywe mke wake, akisema ati ni mke wake, because Rebecca was beautiful. Sasa ukisoma verse 17, verse 16, wacha tuanzie verse 16, inasema kwamba then Abimelech said to Isaac, move away from us, you have become too powerful for us. Ukianzia hapo verse 9 inasema, so Abimelech summoned Isaac and said, she is really your wife. Why did you say she is my sister? After amedanganya king. Isaac answered him, because I thought I might lose my life on account of her. Then Abimelech said, what is this you have done to us? One of the men might well have slept with your wife and you would have brought guilt upon us. So Abimelech gave orders to all the people. Anyone who molests this man or his wife shall surely be put to death. Bwana asifiwe. Unaona sasa, provides protection. King asha summon, ashapeana command kwamba mtu yoyote mwenye ataguza Isaac na mke wake atakufa. Bwana asifiwe. So the presence of the Lord provides protection.
Protect.
Another thing that the presence of the Lord provides is prosperity.
Prosperity.
Yes, anakubariki, anakuongezea kwa zile ambazo uko nazo, anakuongezea. Bwana asifiwe. Ukisoma hiyo story, then Abimelech said to Isaac, move away from us, you have become too powerful for us. Because alikuwa na the presence of the Lord, Isaac. Now he has become too powerful. So Isaac moved away from there and encamped in the valley of Gerar and settled there. Isaac reopened the wells that had been dug in the time of his father Abraham, which the Philistines had stopped after Abraham died, and he gave them the same names his father had given them. Alafu sasa inasema, ukisoma hiyo story hapo chini, the word of God says that Isaac became so prosperous. Bwana asifiwe. Mungu alimbariki sana na akakuwa tajiri sana. Praise the Lord. So it provides prosperity. If you read the story of Joseph, Bwana asifiwe. I just want to explain how the presence of the Lord brings prosperity. If you read the story of Joseph, Joseph was sold by the brothers, by his own brothers, as a slave. Bwana asifiwe. And when he was sold, he was taken to a king's palace in Egypt. Bwana asifiwe. Na Biblia inatuambia ya kwamba and God was with him. Praise the Lord. And God was with who? With Joseph. Na inatuambia, inaendelea kutuambia ya kwamba when Joseph entered Potiphar's house, everything in that house changed. Bwana asifiwe. Everything in that house changed. The house of Potiphar became prosperous because of Joseph. Bwana asifiwe. It is because Joseph had the presence of the Lord with him. That's why everything in the Potiphar's house increased.
Bwana asifiwe. Kama alikuwa na wafanyikazi watatu wakaongezeka wakakuwa wasita. Bwana asifiwe. Kama alikuwa na watoto wawili waliongezeka wakakuwa wengi. Bwana asifiwe. Kama alikuwa na biashara mbili zikaongezeka zikakuwa nyingi, because of the presence of Joseph, who had the presence of the Lord in his house. Bwana asifiwe. Kuna vile Mungu tu alifanya Potiphar akakuwa prosperous because of the man of God Joseph. Bwana asifiwe. So kuna ukiwa na the presence of the Lord with you, mpendwa, everywhere you go you make an impact. Bwana asifiwe. Everywhere you go you make an impact. Unaingia kwa nyumba ambayo ilikuwa imesota, lakini ukishaingia wanaanza tu kubarikiwa. Bwana asifiwe. Because of your presence, and it is because you are carrying the presence of the Lord with you. Bwana asifiwe. You see how important the presence of God is important in a Christian's life. It is because people need you. Bwana asifiwe. Whenever you go you make an impact because you have the presence of the Lord with you. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, tukae chini tujiite mikutano sisi kama Wakristo. Sisi ni Wakristo, yes. Are we carrying the presence of the Lord within us?
Amen.
Bwana asifiwe. Are we walking with the presence of the Lord in our houses, in our marriages, in our workplaces? Bwana asifiwe. Hata kwa hiyo kazi ambayo unafanya, in your workplaces where you are working, make a difference.
Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Walk with the presence of the Lord. Let the people around you know that this woman, this man is carrying God.
Amen.
Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo hawezi wakakuhusisha. Bwana asifiwe. They will just fear you because you have the presence of the Lord. Na Mungu hajachagua watu wa kupewa presence. Anybody can have the presence of God. Bwana asifiwe. Starting from a little child to a grown up person. Bwana asifiwe. Unatembea na uwepo wa Bwana, wapendwa. Kila kitu chako kitafanikiwa. Bwana asifiwe. Watoto wako wataenda shule, kutakuwa na afya nzuri kwako. Bwana asifiwe, because you have the presence of the Lord. Bwana asifiwe.
Amen.
So the presence of God brings prosperity. And I'm sure after Joseph amekuwa accused falsely, akapelekwa jela, zile vitu ambazo zilikuwa zimeongezeka pale zilianza kureduce kwa sababu uwepo wa Bwana umeondoka. Bwana asifiwe. Uwepo wa Bwana ulienda na Yusufu. Kwa hivyo nyumba ya Potiphar ilibaki bila uwepo. Kwa hivyo kila kitu kilianza kusambaratika katika nyumba ile. Bwana asifiwe. Haijaandikwa, lakini I know that is what happened. Bwana asifiwe. So it is good to have the presence of the Lord in your workplaces, in your marriages, in your houses. Bwana asifiwe. Where you work, katika ile biashara yako, make sure you are walking with the presence of the Lord in your life, and you'll be able to make a difference in somebody else's life. Bwana asifiwe. So you see, when Joseph entered the house of Potiphar, there was a difference because he had the presence of the Lord. Bwana asifiwe. Na Joseph hakuwa hana utofauti na sisi, alikuwa mwanadamu tu kama sisi. Bwana asifiwe. So we can also walk with the presence of the Lord and make a difference in our churches. Bwana asifiwe. We make a difference in our churches. We make a difference in our institutions. We make a difference in our homes. Bwana asifiwe. Mahali ambapo unaishi, majirani wanajua huyu anatembea na Mungu. Bwana asifiwe. So mwite atuombee, akituombea kitu kitafanyika. Bwana asifiwe, because you carry God.
Amen.
Praise the Lord. Kwa hivyo wapendwa, let us pray for the presence of the Lord the same way Moses prayed for the presence of God within him. Bwana asifiwe. Na sisi pia Mungu akatusikie siku hii ya leo ya kwamba sisi ni Wakristo, yes, lakini let us walk with the presence of the Lord in our lives for our ways to be straight, for our children to be well. Bwana asifiwe. For us to be able to, yani to sustain wokovu yetu. Bwana asifiwe. Wewe unafikiria watu leo ameokoka, kesho hajaokoka, kesho kutwa, ama unapata mtu anabadilisha badilisha wanawake. There is no presence of God in that particular person. Bwana asifiwe. But if you have the presence of the Lord within you, even the people outside will know. Bwana asifiwe, that you carry God. Tusimame kwa miguu yetu, wapendwa.